Naam, habari yako kwanza dokta?
Salama, habari.
Asalamu alaikum.
Alaikum salam, vipi hali?
Salama tu. Kwanza tunashukuru sana kwa kutumia muda wako na kuweza kuitikia wito wetu na kuwasili eneo hili. Kwanza shukrani sana.
Asante sana.
E bana, kama unavyoona tumefika sasa, umeshawasili eneo la tukio na mgonjwa wetu ni yule pale. Nadhani labda humo njiani huyu ndugu yake amekudokezea labda jambo ambalo linaendelea, au kama inawezekana labda ungemsikiliza pia na mwenyewe ambacho kinaendelea.
Aliniambia matatizo alomkuta kijana. Kwa hiyo na mimi pia alivyonipigia simu nikaona kweli kuna tatizo kubwa. Ndio maana nimefika hapa kwa ajili ya kumpa msaada.
Sawa, basi labda ungetufahamisha labda kwa mwongozo wako labda nini ambacho kinaweza kikafanyika sasa hivi hapa.
Kwa mwongozo wangu ambao mpaka nimetoka huko kufika hapa, tayari nishaona kitu gani cha kumsaidia imradi atokane na hilo tatizo alilokuwa nalo na nini hasa kinachomsumbua huyu kijana.
Kwa hiyo nini hasa ambacho kinamsumbua kijana huyu ambacho labda tungependa kuweza kufahamu, maanake kulingana na maelezo yake ametuelezea, lakini labda kupitia wewe mtaalamu ungetufahamisha nini ambacho kinamsumbua haswa.
Huyo ana viumbe ambavyo alivyoenda kuchukua vyenye kumletea hali ya kumletea pesa au utajiri tunasema kwa lugha kabisa ambayo tunaweza kuelewa. Lakini vitu hivyo,
Labda tungemsogelea hapa kwa kidogo mgonjwa naye ili tuweze kujua nini ambacho kimemkuta na nini ambacho kinaendelea. Unasema kwamba ungetufahamisha zaidi kwamba nini ambacho kimemtokea huyu.
kitu ambacho kilichomtokea huyu kapewa vitu ambavyo haviko sawa katika hali ya usawa wa kibinadamu, kwa sababu yeye kaenda kwa sababu ya kupata mali, lakini unaweza kusema labda akakiuka masharti, ama licha ya kukiuka masharti vile vitu alivyopewa tofauti na uwezo wake wa juu ya swala zima la mali.
Kwa hiyo tiba aliyopatiwa ilikuwa na uwezekano wa kumsaidia ama ilikuwa haiwezekani kumsaidia?
Tiba alopatiwa ni sio ya kumsaidia kiukweli, kwa sababu ni kama mtu anakutana na matatizo kama hayo. Zipo njia ambazo unaweza ukafanya na mtu ukafanikiwa, lakini kama amefikia hatua hiyo ya kuwa miongoni mwa kupata mateso au matatizo, basi sio jambo la kuweza kumsaidia.
Naam, labda ungetufahamisha sasa nini hapa ambacho kinaweza kaenda kufanyika hapa kwa ajili yake hapa.
Huyu hapa kuna vitu atafanyiwa hapa, atakuwa katika hali ya usawa na tutaenda kumalizia sehemu, kila kitu kitakuwa sawa naamini inshallah.
Basi mi nadhani tusiendelee kupoteza muda, labda hivyo vitu labda tungeendelea kuvifanya ili kuweza kujua anasaidika vipi hapa.
Haina tatizo, lakini sitoruhusu kamera kufanya.
Sasa hapa daktari tu labda tungependa labda ili watu waweze kupata nao fundisho ya kwamba nini ambacho kinaendelea au nini ambacho waweze kutambua kupitia kijana huyu, waweze kufahamu mengi kupitia huyu na waweze kujifunza mengi. Daktari, samahani sana, tunaomba tuweze kuchukua video hii.
Basi subiri kidogo nifanye jambo langu alafu haina shida.
Na ndugu mtazamaji, tulinusurika kidogo kukosa nafasi ya kuweza kushuhudia ambacho kinaweza kikatokea hapa, lakini tumejitahidi kumuomba ili kuweza kufanikisha swala zima na yeye ameweza kutukubalia tu. Kwa hiyo kama unaungana nasi basi tuendelee kushuhudia mwanzo mpaka mwisho, mimi na wewe mtazamaji tukiwa pamoja tuweze kufahamu nini ambacho kimeendelea kwa huyu kijana. Kwa umesikia maelezo ya daktari ambalo limemkuta huyu kijana, basi tuweze kuendelea kushuhudia mambo hayo. Naam.
Ningemwomba hapa chini kidogo huyu mgonjwa.
Mgonjwa sasa ameeleza kwamba anaweza kusogea, labda ungemsaidia tu kidogo kumpa.
Saidie. Kidogo hapo mgonjwa chini, mgonjwa. Mlaze hapa. Mlaze chini. Mlaze.
وشاهدون مع الشيوخ خاشي تعلموا زاهدون الله تشكو عشق وعدم الله تعالى مدى الموجود. كل عدا فخير اسمه دعيته كله اسم هذا فخير واسم هذا خير وعدته كله بروحي واسم هذا قيدنا الله جديد قرآن الله بالنور والروح. ما هذا فخير اسمه معته كله قيدنا عطانا اسم هذا بجاه بجاهد بجاهد اسمها بجاه ما كيدا شعرية بول. Hapo sasa tumemvua katika lile jambo ambalo waloenda kulifanya, jambo la kumpelekea kuingia katika mambo mabaya ya kutafuta mali. Umeelewa?
Kwa hiyo swala limefanikiwa.
Swala limefanikiwa inshallah. Hivi vitu tu vitakiwa vikatupwa katika mto. Mtoni.
Ni mto upi sasa huo ambao ili tulifanikishe jambo?
Mto wenye maji ya kutembea.
Hapa jirani, labda ndugu yake jirani hapa hamna mtu ambao unaweza kutusaidia ili tuweze kufanikisha jambo likaisha kwa mtaalamu mwenyewe akashuhudia, ili isije ikawa kukosea kukatokea kukosea kwa masharti, labda hamna sehemu kuna mtu.
Mto upo nyuma hapa.
Sasa vipi sasa hapo, kama inawezekana tungelimaliza hili swala kabisa.
Haina shida, vitu hivi vitakiwa vikatupwe mtoni, havitaki kukaa wala kuwekwa na mtu.
Linawezekana likafanyika sasa hivi.
Akachukua tu, chukua mfuko, vitie hivyo vitu vyako wewe mwenyewe kwa mikono yako, kisha ukavitupe pale mtoni. Inawezekana pia kwa saizi, mradi tukamaliza jambo. Kisha atapatiwa vitu vya kutumia, mradi aondokane kabisa na hilo tatizo.
Kwa hiyo hapo bado tiba inaendelea tena, si ndio?
Bado tiba inaendelea. Hiyo ni kutumia tu dawa nyumbani na ndugu zake. Maelekezo yote nitawapa inshallah.
Lakini kuanzia sasa hivi hapa angalau kutakuwa na unafuu kwenye maisha yake.
Hatopata hiyo misukosuko, nitamfanyia zindiko hapa inshallah, kila kitu kitakuwa vizuri.
Basi sawa, mimi nadhani tuikamilishe hilo swala la leo la yeye achukue ili akatupe pale, alafu tiba nyingine itakuwa inaendelea taratibu taratibu mpaka kufikia mwafaka wa yeye kufanikisha matibabu yake.
Iko kiweke katika maji kiwe kinatembea hivi. Sawa.
Shati.